Mbona kitu inakuuma kama wewe si mwizi? Kama wewe ni mwizi ndio inakuuma. Gefoya, sijui kama umeona hiyo Iko Nini podcast, walikuwa wameinvite Walalo siku zote. Na huyo boys madhe Walalo siku zote mazee, wewe ni boys wangu, big up. Kuna kitu umeongelea enye I think watu wa North Eastern, sisi watu wa North Eastern wote, ikuwe ni Isiolo, ikuwe ni Marsabit, ikuwe ni Wajir, ikuwe ni Garissa, kuna vitu lazima tuangalie tafadhali. For so long we have been tumekuwa tukifinywa, we have been pressed by these leaders bwana. Kazi yao ni kutafuta tu wazee kadhaa wawakulishe pilau, wazee wakishapiga pilau yao waguzishwe wazao za macho na wameishia. Na unajua wazee wetu si eti ni kwa ubaya wafuatilizi vitu, but sasa hii watu wamesoma. Na nimeona watu wengi mnaenda kuwataka Walalo ati oh, huyu si Msomali. Juu anaongea hivyo unaanza kusema si Msomali. Hii barabara ikitengenezwa tunatumia wote. Mashule zikijengwa tunasoma wote. Eh? Mi ni mtu pia nilisoma Nasho, nilisoma Meru School. From unatoka Northeastern kwenda kusoma Meru unajua fare ni ngapi? Kuna watu wenye walikuwa inabidi mpaka wanahostiwa na watu wengine. Watu wanaenda midterm ni 3 4 days. Huyu mtu mwenye ako Meru na kwao ni Northeastern ataendaje? Hiyo hata si point. Point ni hebu niambie kuna shule gani Northeastern enye ni level ya hizi top schools? Mazee tuko na wasee wengi wenye wako na akili. Lakini mazee resources unajua pia ni kitu ya maana ama ni aje? Hawa watu wamekuwa wakiiba sana. Sasa tunawaambia tu punguzeni kuiba. Kilimani magorofa zimejaa. Hizo magorofa mwanze kuzipeleka hata huko kwetu bana. Eh? Mmejenga Kilimani sasa hivi unajua Kilimani zamani ilikuwa ya mabombe. Sasa hii Kilimani ni jam daily. Mmejaza huko hivyo na Parklands, eh? Hurlingham sijui wapi na ni pesa zetu. But kama hauibi, mbona
Ati after Rigathi Gachagua kuongea, viongozi wa Northeastern waliitisha press meeting na wakasema ati Rigathi Gachagua ni sura mbaya. Sasa vijana wenye wanajiita Walalo wanauliza that hiyo inasaidia na nini? Kusema that Rigathi Gachagua ni sura mbaya inasaidia na nini? By the way, hao vijana kila kitu yenye wanaongea ina make sense. Na Rigathi Gachagua kama ni poa, ungetafuta hao vijana, hao vijana wanajua shida yenye inakula Northeastern vizuri kabisa. Kwa sababu wanasema huko kwao hadi watu wanaenda kwa choo wanatumia ndoo. Alafu viongozi wao wanaishi South C, wanaishi Karen, wanaishi hapa Westland, wanaishi hapa Eastleigh. Na ukipita Eastleigh unapata mahali ya nini?
The only Northeastern Kenyan Somali guy I like ni ule Walalo siku zote. Sijui kama unajua ule Walalo ule si wa ghetto. Kuna waria wa ghetto that puny. That guy mazee wrote an whole email ya kusema nivutwe kazi. I will tell you one day about that. Oh, Matunda amesema Walalo warudi kwa Walalo wanaharibia Wakenya jina huko US. Oh, Matunda amesema. Oh, yeah. Chana huyo mama. Anyways, Walalo siku zote. Whatever he have said hapo kwa Iko Nini podcast is whatever I could have said. Yeah, wakiwa na huyo best. Big up guys, big up guys. And mazee mtaingililiwa, ni sawa tu, lakini mtakujiwa. But I see how you see things. Unajua ninyi watu mnaishi tu na sisi watu huku kawaida, sisi watu wa magetoni, sisi watu wa maeneo duni, mnaishi tu na sisi, hamtaki hiyo maisha posh posh ati mshinde hapo mmerundikana na you understand me, yeah? Na ameelezea kitu moja, yeah? Kuna kabila karibu 70 huo hivyo wa Somali, hivyo Kenyan Somalis, kuna kabila karibu 70. Ogedon sijui ndo Kingpins nikawa wao ndo Wakikuyu wa huko Somali, eh? Alafu sasa hawa wengine yeye amesema dhogodhogo, wao wako huko chini chini, yeah? So you can understand where he's coming from, yeah? Yeye ameingiana na watu huku, sisi watu wa kawaida, so he's seeing things in our perspective. But kuna ule mwenye alikuwa ameandika nivutwe kazi, ni kama tu anaishi kwao hapo kwa bedroom hapo kwao kwa nyumba hapo, eh? Eh? As far as you still living in Eastleigh, South C, you can never see things different. You're just a puny pioneers. Anyways, those guys wamenibamba.
You saw Gachagua talking. What happened next? Ni the leaders walibonga press conference hapa. After hapo ni wazee.
Yes, yes. Mm.
Tuliona wazee wametokea.
Mm.
Acha nikwambie pia ndio maana tunasemanga pia mjinga uzeeka.
Mjinga uzeeka.
Yeah, mjinga uzeeka, yeah.
Unaona?
Mm.
So wale wazee wamekuja pale wana address. Ukiona vitu wana address, kitu ya kwanza ameanza nao Gachagua ni sura mbaya.
Sasa ina make sense na aje?
Ina make sense.
Sura yake imetokea wapi? Gachagua amekwambia tu kitu simple.
Amekwambia simple.
Eh?
Soma kwenu.
Pelekeni maendeleo kwenu. Kuna do huko zinaibiwa.
Ni ukweli.
Hold your leaders accountable.
Kwanza
Imekuwa hayo kwanza ni sura mbaya.
Hiyo unajua sikuwa najua. Sikuwa najua ati walianza hivyo ati
Ah?
unajua hata nikwambie kitu kingine kwanza
Gachagua ni sura.
Walianza hivyo.
sisi tulifurahia. Sisi tulifurahia na Rigathi Gachagua.
Yeah.
Aliongea ukweli juu alilifurahisha juu.
Very much.
Unaona ile hakuna mtu alikuja akaspeak.
Mbaya sana.
Ama wasini juzi tu mmesikia watu ndio mtu amesema imesemekana.
Yeah.
Hizo siku zote ameshinda kula do. Hakuna mtu alikuwa anakujanga anaongea voice. Watu wamenyamaza.
Hiyo ni kitu naweza taka kujua chuo. Like inasemekana huko hakuna chuo za nguvu.
Hakuna.
Ai.
Yeah.
Si wote waletwa Nairobi sure.
Huko watu wanasoma chini ya miti. Saa hii chini ya miti. Wewe, na tunasema Kenya is a growing nini, sijui tuko first country ama tuko kugrow back.
Tunataka tuende Singapore.
Tuko kwenda Singapore, ni ujinga po tunaenda.
Kipindi.
Na mtu anasoma chini ya miti saa hii.
Ujinga po, eh?
Ujinga po.
Ujinga poa.
Eh.
Singapore labda tushinde poa.
Yeah. Yeah.
So unapata vile Gachagua aliaddress hivyo. Si kutokea kusema oh, ikakuwa wewe kwanza ukiwa deputy president hatujai kuona huko. He asked a very important question, simple question aliouliza.
Yeah.
Nikuje na muyuko. Sana kujia nani?
Oh.
Ama nikikuja
So okay, I'm coming. Amuyuko.
Yeah.
Mko kupiga makapochino huko Lavington kile mko huku sasa naendea nani?
Kilimani
Okay. Alikuwa anasema ati hizo siku ilikuwa kama kuna event ina happen Northeastern.
wanabeba kwa ndege yake.
Walikuwa namuuliza jua kuna unaweza nipatia rice.
Utubebe.
Anaishia nao alafu anarudi.
Anaenda.
Narudi now.
Unaona?
Wameacha tu ya.
Wataki kukauka wenyewe.
Yeah.
Huko.
Aka.
Ai, huko wenyewe survive na hiyo jua. Hata nikwambie ukweli.
So
Walalo tunawaambia nini leo Walalo? Last time tulitoa message kutoka kwa watu wa North Eastern. Alafu tumepata vitisho 1 2 3, lakini tunasema vitisho zenu haitatuumiza. Ama tuambie aje Walalo?
Tumesema kila umbo inabweka sio kali.
Ndio hiyo.
We'll continue injecting. Wewe kaa tu hapo tukandamize whether you like it or not. This is the reality.
Ndio hiyo.
The people are suffering and we have chosen to speak up.
Yeah. Yeah.
Gachagua is right. We are not in any political side.
No.
Reality will remain reality.
Hatuyuko kwa mrengo wote wa kisiasa.
So if you, kama wewe umekasirika sana, start doing something for your people.
Yeah.
So unasema mimi in fact mkiniambia mimi ni Mborana, me I'm not a Borana, I'm not a Somali, I'm a Kenyan.
Yeah.
Nishawaambia.
Walalo siku zote.
Ian ni Msapere, mi ni Mjaka. Uone leo kitu yote juu hizi clans za Kisomali. Kwa sababu sikia tu kuna clans.
Clans ni mingi.
Me kuna fikiria you all
Over how many clans?
Uko over 70. Na utaona wao upigaga in my bracelet.
70. Hadi kuna nini zao, hadi kuna ma
colors.
Makalas.
Yes.
event zao ziko hadi.
Different na wachana na hiyo ya nini. Unapata leo sijui ni okay, sahi kama sahi the Northeastern, the most ile superior clans ile wako kwa politics ni kinda kuna Ogaden, kuna hii Degari, sana sana hao na nini Mandera, kuna ingine jita Dogodhi,
Yes. Yeah.
Dogodhi, yeah.
kuna Juran, ziko mob hata sisi hatuzijui.
Okay, wacha tucheki. So mse kama Farah Maalim yuko clan gani?
Think Ogaden, I think,
Alafu uloya Ahmed Nasir.
because I think ni Ogaden tu. Juu hao ndo unasikia wako na wako.
Yeah, hiyo Ogaden.
So nimekwambia kwa hizo clan.
Yeah, so mimi ningekuwa Msomali Ogaden.
Ma Ogadeni ma OG.
Yeah, oh.
Yeah,
The true ones, eh?
Ni ma oligarch, eh?
Unapata kuna clan iko pale ma kingpin unapata.
Yeah.
Clan ya ma kingpin vile wako na kushow.
Ni ma oga. Eh.
Yeah, sasa unapata kuna kabila imewekwa downtown kabisa. Wale wananga kitu.
Yenu ni gani?
Yeah, hao ni gani? Yeah, hiyo ni gani? Uze.
Mimi unaona kama mimi. Mimi baba yangu ni kabila ingine, mama yangu ni kabila ingine. Sasa lakini wote ni Wasomali.
Yeah.
Mama yangu ni kamsoma kabila inaitwa Masare.
Yeah.
Sasa baba yangu unapata tu ni Fardano. Unapata ni kabila ni mengi.
Hizo ndizo zoko chini ama?
Hizo sasa hizo
Sasa hawana kitu, ani
Uko ni
kama huyu sasa huwezi
blanda. Kama
vile ko
bonga.
mimi unaona hata mboka siwezi geiwa hata mahali shughuli.
Huyu hata sasa hata hawezi kama ni kwenda shughuli, huyu hata pale hawezi enda abonge. Unaona? Sasa kama mimi pia mimi ni Dogodhi, unaona? Naingia hapo kwa Dogodhi. Lakini sasa sina say, hizi vitu zinaturudisha nyuma.
Take Ian.
Sasa miaka gani?
Dogodhini maisha inakupitisha na madhogodhani yo.
Like
Manze.
Sasa unapata hata kwa shughuli.
dogozi
Inakudhogodha.
dogozi dokogia.
Ni noma.
Eh.
Madhigidhano.
Unaona hata hiyo ndio kitu inafanya hata Somalia inashindwa kusimama as a state.
Mhm.
Unajua, acha nikwambie, huwezi kuwa everywhere you go wewe tu ni shida. Lazima kuna kashida. Hiyo kwanza tukubaliane nayo.
Wakenya hawezi kuwa wanalia wasonje wasonje. Mzungu huko tena hawezi kuwa tu analia Wasomali wasoma. There is something bad we are doing. Hiyo tunafaa tu
Yeah.
Kuna wale wazuri, kuna some individuals.
acknowledge kwanza.
Unajua
Yeah.
Ndio.
tuwezi sema, hatuwezi criticize community mzima.
No.
Yeah.
Kuna some individuals wanafanya tunakaa watu udu.
Let me wacha nikwambie kitu ndugu yangu. Unaona ukifanya kitu poa, utaambiwa wewe peke yako. You have done a good job.
Lakini ufanya kitu mbaya mtaambiwa ni whole
Lakini mkifanya kitu mbaya
community mzima.
mnawekwa hivyo, all mnakategoriziwa nyinyi wote.
Mm.
So
So I think nikikava history ya US, muteta kitu moja juu yenyu, muteta hamu assimilatigi, you never assimilate.
yeah,
Kweli.
That means mkienda States bado mtataka kuishi kaa wasonje, au mtataka kuishi kama Americans, na unaelewa, na at some
100%. Bas, hatuwezi enda kwenye tunaenda
ile culture.
point Americans watakuwa zile za hey, se jo wameleta hizi stori zao hapa jo, hakuna kitu yote wanataka kufanya na sisi, kila kitu wanataka wafanye peke yao.
Yao peke yao, wasiassociate na mtu mwingine.
Kwani nyi mnafeelaje juu hiyo? Kwani mnafeel ni kitu poa? 'Cause mi najua nikienda ile area bado nita assimilate kiasi, nitakuwa zile za hey, hey,
Si kitu fine. Unaona hata sisi
'Cause yes,
alafu hey, unaelewa, nita balance.
yes, gava ya US ina complain na pia some sections in London people like, "Ah, hapana."
jo
Na hapa Wakenya, si Wakenya wana complain pia. Kuna issue.
Alo, tunawaambia nini leo walalo? Leo tuko na message moja to the all Northeastern members elected.
Yeah.
Tuko na message moja.
Tumehuzunishwa sana. Mmetubeba ufala ya kutosha.
Ndio hiyo.
Mnabeba rasilimali ya watu wa huko, pesa za kufanyia watu kazi huko mmebeba zote, mnatengeneza maestate huku, mnatengeneza magorofa hapa na huko. 2026 in Kenya, after 62 years of independence, mtu analala kwa manyata, mtu anajisaidia kwa ndoo. Walai mtaulizwa. Hii maneno ya kuambia ati wazee wanatuambia ati juu ni wa kabila fulani apatiwe kura, hiyo hatutaki tena.
Hatutaki tena.
Na vijana wa Wajir, mumelala ya kutosha. Mnafunikwa macho na mambo za football tournaments. Utakula mpira, utakula mpira.
Tutakula mpira.
Hiyo upuzi tuachane nayo, na tumechoka.
Watu waamuke. Ndio hiyo.
Whether you are a minister, whether you are a governor, senator, whether you are an elected MP, whether wewe ni MCA, kama hujafanyia watu wako, kuna siku utawacha hii dunia, utakuja kuulizwa.
Na utaulizwa.
Unajifanya Waislamu, hiyo si Uislamu bana, hiyo si Uislamu. Uislamu hairuhusu kukudhulumu mtu. Mama saa hii Kenya 62 years, Wajir mama anazaa kwa nyumba. Where are we going? Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi kama jamii?
Na tunataka nchi ikuwe kama Singapore.
Na kila saa tunakandamizwa, kila saa tunakandamizwa. Alafu hapo tunashika ati kabila yetu. Fuck kabila, kabila ujinga. Wallahi umetukasirisha sana. But the time is now. Hatubebwi ufala tena, tumefungua macho.
Tumeamuka.
And we are coming there na tunawafuatilia kila kitu. Na pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza. Wala lo siku zote.
Wala lo siku zote.
Tunawaambia nini leo wala lo? Na tumekuja na ingine na tunachemusha kila siku.
Na hii ni ukweli. Slogan ya saini kama ni ukweli wacha isemwe na ifanywe.
Isemwe ndio hiyo.
Nimeona kumekuwa na press conference mbili.
Aro.
Ya hao viongozi nugu na ya wazee wajinga, juu wajinga pia uzeeka. Na I want to tell you, situation ni bad huko. Stop addressing the truthful man. You know him, si lazima niseme jina.
Ndio hiyo.
Msimu address. Right now, address us. And if you are addressing him, come with proof, not press conference.
Ndio hiyo.
Yeah? Mtokee mseme, hii shule mimi nimetengeneza na photo.
Hii barabara mimi nimetengeneza.
People like Ndindi Nyoro out there wanafanya kazi. Onesmus Ngoyo, MP wa Kajiado North.
Ngoyo. Kajiado North.
One time MP, lakini ile kazi amefanya Kajiado, sisi tuko kuichukua na 40 years kidogo tu tumalize in 40 years, na ni choo, hata jela hakuna.
Yeah. Very happening.
Tunataka mtengeneze hizo jela ndo mubaki huko ndani. The people of the north are now open. This is the reality. Manzee inatuuma sana and we need change.
It's very happening. Ndo.
Tunataka change, na hiyo change imeanza na mimi na wewe hapo.
Na hatusimamia hapa, tunasimamia huko mbele.
Tusimamia mbele. It's high time we have opened our eyes. Stop addressing the truthful man.
Ndio hiyo.
Address us. Here the change. Na tumefunguka macho.
Wala lo siku zote.
Siku zote wala lo.
Wala lo, talk to our people, Somali people.
Jo, our Somali people walai, stop tribalism.
Mwambie kitu.
Hiyo mambo ukabila, sijui wewe ni kabila gani, wewe ni kabila, haina maana. Sawa, kama unataka kusema hii dunia tunawaacha.
Bana.
Hii dunia utaacha, kila kitu uko nao utaacha. Ulikuja bila kitu, unarudi bila kitu. Sawa?
Bana.
Kitu unaenda nao ni zile matendo umefanya hapa, sawa? Na si tunajipiga kifua ati wewe unafanyanga ibada, unafanya nini, unajipiga kifua, hapana. Sawa? Kuwa humble, kuwa macho, mambo ya ukabila tuache. Wala Somali people, mimi inaniuma sana mkikandamiza watu. Personally nimekandamizwa sana, lakini najua siku moja itakuja itaisha tu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Wala lo siku zote.
Zote wala lo. Leo tunawaambia nini leo walalo? Alafu tumekuja na message nyingine to the people of Northeastern. Tunaona mambo imechemuka pale, wacha tuchemushe kabisa.
DCP party leader Gachagua ameongea ukweli. Hakuna uongo iko hapo.
Ndio hiyo.
Don't call him sijui mambo na ukabila. Ni ukweli inaendelea.
Ndio hiyo sasa.
Na rais pia alisema usiangalie mtu sura yake, nywele yake ama nguo ambaye amevaa. Kama hujafanya kazi ya maendeleo kwako, it's high time you pack you go. Sawa? Maana Northeastern watu wanateseka.
Watu wameumia kutosha.
Hatuna mahospitali, hatuna mashule za maana.
Hatuna nini.
Na tunatengeneza ma estate na hizo zingine mnajua mtazitaja tu hapo chini. Na mtaona hawa watu wengine wataanza kunitukana.
Ndio hiyo.
Mimi siegemei mrengo wowote wa kisiasa, lakini naongea ukweli.
Naongea ukweli.
Huku Northeastern tunateseka. Sometimes tuna feel hata ni kama hatuyuko Kenya. Ukweli isemwe. It's high time for a change. Sawa? Na hiyo change
Naanza na mimi na wewe.
wala lo siku zote.
Siku zote.
Tuko na Walalo Walalo ndani ya nyumba. Walalo Walalo siku zote.
Yeza, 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 yeza.
Tunatupeleka na rada vile mnafanyaga kwa ile nini yetu ya Walalo siku zote.
Kabisa. Si kwanza tunashukuru sana kuwa hapa leo. Alkano kijana murio wetu pia. Si venye si hufanya ni kuinject until
They inject themselves.
Exactly. So si kupatiana tu ile civic education. We kikuuma ikuume. Ukweli itabaki kuwa ukweli. Whether you like it or not, the fact will remain that the truth itakuwa tu ukweli. Yeah.
Civic education ni important sana. Unafaa unajua mhesha analeta nini kwa ground pale. So ati unaona tunapiga kura. Pale kwa ground anafaa analeta kitu, unaona? So kama mavijana tunasema tuko rada, tusitumike tu vibaya.
Hawa ndo the ambassador of the Northeastern. Unakumbuka time walikuwa wanasema the North Frontiers.
Northern Frontier.
Sasa imechange ni the North Frontiers, like they are crying. Yaani wamechoka. Na these two boys wataleta hiyo sound ifike.
Walalo siku zote.
Tunajaribu, community imeanza kutu criticize, Tumeongea haki, anaanza kusema oh, umelipwa na Wakikuyu, oh, unaharibu sijui wewe ni one term, usitumike na Wakikuyu.
Kutusi.
I want to urge the people of the Somali community as a whole. Adui yako si Mkikuyu. Adui yako ni the corrupt leader ambaye amemchagua. Ule ambaye anabeba mali yako, ule ambaye anatoa pesa kule anakuja kutengeneza magorofa huku. We know these things, unaona? Sasa hivi venye ndugu yangu amesema hapa, wajinga waliisha Kenya. Ukipata una criticizewa, there is something you are doing, unaona? Na hiyo mimi kwa sasa inani motivate. I'm seeing a lot of my people wananitukana, wananitoa for being a Somali community, wananipeleka mpaka kuomborana. Wengine hata wananipeleka wananifanya mimi msapere, unaona? But tuta move on. As long as we are not hatuvunji sheria yoyote, sisi will continue talking until we are heard.
Yes.
Right now tumesikika, but tutaendelea mpaka tusikike.
Walalo siku zote.
Yeah.
Haya, fiti sana.